First of all, hata kabla tuanze hii kitu, kitu ilitrigger mi kushare story yangu ni unacheki, nilikuwa nimeingia Facebook hivi.
Mhm. Mhm.
So unajua at least kwa Facebook unaweza follow msee mlikuwaga high school kitambo. Hiyo ni miaka mob yani, unacheki ama so siku moja nimeingia FB nakuta ati RIP.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nashangaa, ni nini mbaya?
Mhm.
So kufuatilia fuatilia story nasikia ni msee alikuwa na familia yake, then ni kama dem akamtoka, then ile depression
Mhm. Mhm. Kajimada.
akaamua kujimurder, na ni msee mwenye future alikuwa na, ni msee alikuwa na doo yake, msee ako na biashara yake, unacheki, akajimurder.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nikakaa chini nikasema najua yani inaweza relate na yeye, unajua, na najua mbona mtu akafikirie like kujua ndio, lakini kama uko kwa hizo shoes huwezi understand.
True.
So sikia kila saa kwa news msee alijinyonga akajua nini, lakini watu hawaongelei topic, wanadharau, na ni depression na inakuta kila mtu, kuwe na pesa usikuwe na pesa, depression inakuja na so many ways.
Mhm. Yeah, true.
So vile niliona hivyo nikasema, ah, like naweza relate venye mtoto wake alikuwa na family ikavunjika na si alikuwa anataka, so naweza understand.
Alikuwa na feel. Mhm.
So nikasema maybe ningeshare story yangu, msee kama huyo angefikiria like ati hiyo ndio the last solution, unaona.
Mm. Kuji. Mhm. Mhm.
So mimi nasema pia mimi unakuta nilikuwa na family nini na nini, so ilikuwa then the same time bado nikapatikana na ile nilikuwa na shida ya appendix yangu na pancreas yangu ilikuwa na shida, so nilikuwa hosi sana, unacheki.
Mhm. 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 Mhm.
So hiyo time, but bahati si shoot video before, so vile nilikuwa nimelazwa hospitali ndio bablas imetoka nini, mziki iko hyped yani, si ndio?
Mhm. Ko hyped mbaya. Tuko na mababla si wote.
Manze huku na mi yani nyumbani, so unakuta nikaanza nikapitia hiyo story ya surgery na nini, naanza kurecover. Then hiyo time tuna recover, nikapigiwa simu na Madini Kambeniaje, kuna watu wa vodka wanataka kututumia, ni endorsement fulani imekam.
Mhm.
So niko zile za manze ni blessing on blessing. So yani unaweza tell at least na nasikia poa hiyo day.
Mhm.
So mi kwa nyumba yani vile nilikuwa nakaa na shore yangu, huwezi tell kuna anything wrong.
Hamkuwa mmekosana, that is.
Hakuna kukosana ama nini ama nini.
Na mlikuwa mmekaa pamoja for how long?
Tulikuwa tumekaa, tuko pamoja kaa 5 years, lakini kukaa pamoja kaa 2 years. Ile saa kwa nyumba moja, unaona.
Mhm. Yeah. Yeah. Mhm.
So naelewa hii kitu, unakuta wewe on your part uko ready kuwa na family na everything. So unakuta all of a sudden hiyo siku asubuhi vile nilienda kusign hiyo nini, nilikuwa Thika, nikapata text nikaambiwa umefika, niko zile za poa.
Mhm. Mhm.
Then the next thing akanambia move on na life yako. So mi vile nilifikiria maybe text ilikuwa na mean ilikuwa itume mtu mwingine ikakuja hata sikufikiria anything.
Mhm.
Nikasema nda deal na hii after tumemaliza na hii biashara tuko nayo.
Biashara kwanza.
So nini nini tumemaliza kutoka, ni call simu haishikwi, call simu haishikwi.
Mhm.
So unakuta vile tulifika studio nikaambia Matrax, manze na feel niko na sisikii nikiwa na vibe poa.
Mhm.
Tukaenda home, kwenda home nakuta mtoi wangu amechukuliwa, yeye ameishia, mbocha ameenda, vitu kadhaa zimechukuliwa kwa hao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Okay, so mi nikasema so yani first inakuwa ni confusion yani hujui ni nini, yani sasa ni kitu umefanya, unaelewa?
Mhm. Mhm.
Lakini ile tu sitaki kuingia into detail sana juu kila mtu ana nasema nini, kila mtu ana at the end of the day ni the mom of my kid, so siwezi taka kusema anything mbaya, unanielewa?
Mhm. Mbaya nakuelewa. Mhm. Mhm.
But kile naweza sema like najua hiyo feeling ya hakuna mtu umefanya, mtu ametoka na ameishia
Na wewe upande wako haujakosea.
na hujakosea, unaona?
Mhm.
So hiyo kitu vile inafanya like inakumaliza ndani, unanielewa?
Mhm. Mhm.
Alafu unakuta saa kama mimi mtu anajua Mejja ni msee mfunny ama nini, so unakuta ukipatana na mtu maybe ukienda kwa show, msee anataka picha, lazima usmile, unanielewa? Nikiperform lazima nifurahi. Sasa unakuta hakuna mtu mwenye anaweza understand mali, hakuna mtu anaweza share na yeye, unaona? So hii inaku.
Inakukula ndani kwa ndani.
Inakukula, unaona. Then ile siku nilienda, unajua mimi napenda mtu wangu sana. So ile siku nilisema nataka kwenda kuona mtu wangu. Unajua at the end of the day kuna mahali kwa akili yako una hope unaweza rudisha. Ujue uelewi ni nini.
Familia yako. Okay.
So
Kabla tufike huko kote Mejja, tutarudi, we want to face, nataka tuzungumzie how it made you feel, how you reacted to it and why you felt that at some point umefika depressed, na ili mtu mwenye anasikiza aweze kurelate, umefika pale umepata wameenda, venye ulideal nayo immediately after that. Being in media, there's a new song, bado haujisikii poa. Kwa hivyo tunaendelea na mazungumzo bado, usiende mahali popote. Acha nikwambie kae ngoma ishaichezwa kwa club ikifika hapo 43 unajua unabebwa tu juu juu. Inaitwa Bablas kiwa ni all the Castle, tuko na Mejja ndani ya studio.
Yep.
So hii ngoma imetoka, mko huko on top yani.
Yeah, manze.
Alafu una go through hii shida kwa life yako.
Ngoma imeshika, tuna perform nini, so unakuta kienda sema yani unakuta unapitia vitu yani saa mimi hiyo time, unaona.
Ehe.
So niko nasema, so ile time nimeenda kucheki mtoi nini, unajaribu kuuliza ni aje ni nini nilikufanya yani, unaona. Mtu anakuambia hapana, we to move on na life ya.
Na life yako.
So unakuta ile kuna kitu inakushika, una feel yani kwani siko, yani ni nini mbaya nimefanya, unaona, yani inakukula yani, unaona. So unakuta ilikuwa imefika point manze inanikula mpaka sasa siwezi lala, unajua vitu kaa hizo. Alafu kwa sababu unaona ni kama unaona wewe ni mwanaume, so kushare vitu zingine inakaa petty. So unakuta zile vitu unafikiria kwa akili yako ndio unaona ni the right way kufanya, kwa sababu hutaki kuambia msee ati unaona, yani sijui kama unanielewa.
Naelewa, for us in society mwanaume akisema uliachwa, buda watu wanaachwa, unajua. Mtu anakuangalia hivyo. And did you tell anyone, Mejja, after that happened? Kuna mtu uliwaambia ama ulinyamazia tu?
Okay, mimi nilinyamazia kanikula nini na nini, kwa sababu mimi nilikuwa nataka kuwa na family, unaona. So but so akina, so venye nilianza kuongea na kina Madi nini nini, ndo at least nikaanza kuwa ito nini, nikaanza kurudi strong, lakini ili take time. Alafu sasa kitu ingine nafikiri watu huona ni kama hauwezi anza tena, unaona. So unakuta mtu msai kuambia itakuwa poa, au unashindwa msai aniambia nini jo, unaona. Alafu hutaki kuamini ati yule dem amekuzalia mtu yeye anaweza kuwa na mwanaume mwingine mahali, unajua vitu kaa hizo.
Hiyo ndio saa kama mwanaume na kumaliza tena zaidi.
Inakumaliza, unakuwa depressed yani hutaki imagine mtu yako ako place na msee mwingine, maybe mchana Yesu unaweza muona but usiku jua, unajua vitu kaa hizo. So unakuta mtu anakaa haezi, nasema nini, ni kama uwezi, ni kama hauwezi.
Start over, it's like
So muelewa hawa watu kwa depressed kaa saa ubo wangu unaona mwenye amejua kwa Facebook, yani unaelewa cheki ni maybe hakuwa na mtu wa kuongelesha, ama hakuwa na support system, ama unakuta ni mtu mwenye anaona, ama unafika pale ndio uko na do na kila kitu, lakini unafeel kama hauko worth it yani, unaona. So unakuta mtu kama huyo ni kwa sababu vile society imetuweka ni hufai kushare vitu ndogo ndogo kaa hizo.
Yes, kidogo Mejja, unajua.
Anasema vile society ufikiria kama mwanaume, unaona.
Ina ametuweka.
So mi wewe kama mwanaume sasa, kwanza mimi kaa job yangu lazima nicheke nikiwa mbele ya wasee, lazima unanielewa, lazima ni perform nini, unacheki, lakini haimaanishi sipitii hizo vitu.
Wewe ndio strong. Wewe ndio ukuongo yani.
Point yangu kushare story yangu ni si ati maybe si ile uko kwa club unaona nikiperform juu ya stage, yani unasema I wish ningekuwa huyo msee, unaona, una feel kama life yako si poa, si better than kaa huo msee, lakini hujui ni nini huo msee anapitia, unaona.
Kweli kabisa.
So kinajaribu kusema ni unakuta pia mimi hupitia vitu kaa hizo, unacheki depression. Point yangu ya kushare ni unajua sahii tunaishi kwa society ya social media, yani unaona kuna so many type of depression.
You want to impress.
Kuna depression ya una feel kama we si beautiful, yani maybe unaambiwa we ni mnono, una feel we sijui ati juu machali siku hizi wanapenda dem amebeba nyuma hujabeba, stress ndogo ndogo, unaona.
Hoi. Chai.
Lakini kwa sababu ya society unakuwa depressed. Kuna hiyo, kuna ile depression ya ndio uko na do, uko na everything, lakini una feel hakuna msee mwenye ucare about wewe, hakuna msee atakupigia kuulize ni aje unaendeleaje? Kila phone call ni tuma pesa ya nini, tunadunda wapi leo, tunakaa wapi leo.
Tunadunda wapi?
Unakuta msee kama huyo anashinda anajiuliza kwani hakuna mtu unijali kama binadamu. Unajua pia mimi nakuwaga na stress, unajua hata kama boy wako ako na do, saa zingine mcall muulize unaendeleaje?
Muulize tu.
Unakuta maybe wife yake anamsumbua, unaona, unashindwa alijua kwa nini alikuwa na kila kitu. Unajua vitu kama hizo.
That's a very important question we always ask. Hey, huyu msee alikuwa na kila kitu nataka.
Mtu msee alikuwa na kila kitu, lakini mtu anikwambia happiness. Happiness ni kitu important sana, na watu huonaga happiness ni material yani.
Si hivyo. Lakini sile hauna mtu utaka. Until unapata, then unakuwa lonely. Unaona?
It's true.
Unakuwa lonely, then kwa society wewe ni sema mheshimiwa ama sema ni tarehe. So vile watu
Kwa level fulani.
wamekuweka kwa level fulani, hutaki kusema manzi napitia stress home. Utaka inferior. Unaona sasa wewe since wewe ni Anita Ray ama wewe ni Okonko, itabidi ujifanye strong.
Ule msee. Ujifanye strong.
Lakini najaribu kusema ni poa kuongea. Alafu kitu kingine nilikuwa nataka, ni kitu nilikuwa nimekaa chini nimefikiria, ni poa kukuwa na helpline kama 999 ya free za share. Unaweza piga line fulani then uongee na mtu.
Kuna kuoga nayo ya suicide nitakuwa nikipeana, lakini tukirudi Mejja ndi mahali tunaendelea tu na mazungumzo, usiende mahali popote.
Yeah.
At some point did you feel that uko suicidal? That's a very important question ningetaka kuuliza kama umind kujibu.
Ni thought kuja kwa mind yako pia. Siwezi kataa. Unajua like na kuna hiyo thought ya unaona ni kama unajua mtu feel suicidal kwa sababu si kwa, yani unakuta best yako pia ako kama wewe, lakini ni kama yake ina function kuliko yako, unaona? Ni kama familia yake inakaa iko intact, vitu zake zinaeleweka, lakini wewe unashangaa nini una go wrong.
Zinaenda sawa.
Unajua hizo ndizo zinafanyaga mtu afeel, una feel yani hakuna kitu tu wrong na life yangu, unaona? Na sasa kinaweza sema ndio hiyo cross mind yako, lakini sasa unakuta kwa sababu sasa unakuta kama mimi nilikuwa na msee, nilikuwa na kana msee best yangu alikuwa anakaa ma sleepover kijani. So nikaanza kuona hizo thoughts yani mbaya, unakuta naanza tu kupiga story na yeye. Tutapiga story za ball nini, unajua yani sasa at least hiyo time unajikibizi yani, unaona?
Jiki busy akili yako itoke pale.
Noma inakuwaga time ya kudoze yani, hapo ndio hizo thoughts ukama, unajua sasa uko peke yako. So nilikuwa nikikaga sana sana, nilikuwa rarely sikuwa nalala usiku.
And how long did this go on for?
Ili unajua huwezi notice ikiisha, lakini ni kama tuseme kama miezi 2 hivi, miezi 3, mwezi wa 3 unaanza tu kufeel siku moja, umeanza kufeel,
Kutolala. Better about yourself.
unaanza kufeel better, unaanza tu kuwa poa, alafu unaanza zile vitu ulikuwa unaona kama haziwezekani, vitu zinaanza kuwork tu. Unaona vitu zinaanza kuwork. Unakuta nikakaa hivyo, then early this year like unakuta unapata na saa unaingia kwa relationship ingine, mtu mwingine opposite na venye ulikuwa mali ulikuwa. Unaona, then unaanza kunotice kumbe hata ilikuwa maybe ni blessing.
In disguise.
God alikuwa anaondoa huyu msee akulete msee mpoa, unaona?
Mpoa.
Kama sasa hivi mimi niko happy yani, unaona? So unakuta unapatana na mtu mwenye ako opposite na venye na zile vitu ulikuwa unapitia, ama ulikuwa unaona labda huyo ndio huyo, unaona?
Ulikuwa unapitia ma what you are going through.
So mimi point yangu ilikuwa najua hiyo time ukiwa chini mtu akikwambia kila kitu itakuwa poa.
You can't understand.
Kwanza hiyo sentence kwanza ubo msee. Najua mtu anaga itakuwa poa, lakini kinajaribu kusema ni muhimu kuongea.
Talk about it.
Na yani mimi niko hapa tu about kuongea. Ni poa kuongea. Kama uko na best yako yani mpigiage simu, unaendeleaje? Unajua hata mpitie hapo hivyo, muone hata physical. Juu kasi pia anaweza kudanganya.
Ama social media akipost Instagram nadhani ako mzima na si mzima.
Na si mzima. Alafu pia kitu ingine, hii story ya social media kwanza. Unakuta kuna msee fulani anapost hapo hivyo familia yake, anapost juu ameenda wapi, amefanya nini. Unaanza kuona kama life yako haiko worth it. Unaona, juu pia hizo huchangia. Hizo vitu unaangalia lakini usibelieve everything unaona.
People lie kwa social media.
Kwa sababu saa kama mimi singekuambia ungejua.
Ukweli, actually nobody would have known
Unanielewa? Lakini nda post nikiwa kwa studio nini, nimeenda perform. So unaelewa?
ukiwa mahali
So kwa zile za I wish ningekuwa msee, but kila msee hupitia hizi vitu. Yani bali ni poa kuongea. Na usione kama life ya mtu mwingine ni poa kuliko yako.
Hapo.
Until uko kwa life yake na utasema hata heri.
Hata nirudi kwa life yangu.
Nakumbuka zamani tukiwa gatoi, unakumbuka mkiwa toi kulikuwa na kuzo yako fulani kwa wanakuwa ni mababi kualiko.
Mbaya, mbaya.
Wako na nyumba bigi nini, unaambia madhako jua mimi nataka kwenda kulala kwa kina nani.
Mbaya.
Madhako anakukana lakini tumelia sana, unaambiwa sawa.
Enda ukalale.
Sasa huko nyumba ni bigi, kwenye ni kanyumba ni kadogo, hata maybe ni ka single room, lakini huko kwenye umeenda kwa mansion, ukikosa kidogo toka hapa unapigwa nini, unanielewa? Ni una amani yani. Mpaka ukikaa 2 days unapigia mother simu unamwambia nikujie. Hata heri ghetto kwenye tunawaka, unanielewa? So najaribu kusema both ways yani, usitamani life ya mtu.
Kwa sababu kila mtu apitia.
Kila mtu anapitia vitu zake na depression ni muhimu kuongea. Lakini pia ninasema ni poa tungekuwa na namba ya gava Unanielewa? Ina run bure, unaweza call kama uko depressed, uongee na mtu.
And get advice.
Maybe unataka kuongea na mtu hakujui. Unaona? Nafikiri hiyo ni kitu ya muhimu sana na nataka kufuatilia. A new relationship poa sana kwanza.
Kama mwana wa elimu wa mshuo umejibiwa hiyo pia yeye anakwenda kwenye Twitter. Alafu anasema nakusikiza akiwa maeneo ya Thika, anasema it's a good thing that you're talking about it, sababu watu wengi sana wanafikiria kuachwa na mwanamke ni mwisho wa maisha. It's a good thing. Unajua mwanaume ongei Mejja. Na ni ngumu sana.
Yeah.
Even for me mwanaume akiniambia hivyo sio nicheke ama ni react. Na ni kawaida, it's very normal.
Na pia ndipo hata ukiwa na depression yoyote tunaweza bonga, ikuwe ni about ati ujipendi vile umeumbwa. Unajua depression ni so many levels yani.
It's true.
Yeah.
Inaweza kuwa about how you look, inaweza kuwa kazi, inaweza kuwa familia, it's different.
Yep. Yeah.
Frank ukiwa Limuru, pole sana, unaweza zungumza na Mejja kwa 020 44 45 975, 020 44 45 975. Rotich, simu yangu inakatika, nadhani simu yangu iko na shida. Acha niambie producer aweze kuiangalia, lakini zungumza nami kwenye Twitter hashtag ikiwa ni Sema na Ray MCM. Sami ukiwa Kayole?
Anita, mambo?
Niko salama kabisa Sami.
Naongea na Mejja.
Ako hapa.
Mchapie manze.
Niaje Mejja?
Fresh jo.
Mazee mimi nakwanga nimekufuatilia sana.
Ah, shukran manze.
Na nilikuwa naulizaje? Hello.
Nasikia
Nilikuwa nauliza kama unaweza nisaidia kunipeleka DJ Academy manze. Mimi nina shida mingi tu niko Kayole.
DJ Academy manze, labda ni kulink up na zile shule najua zinaweza kusaidia hivyo. Lakini si personally sina ati DJ school. Unajua mi yani mi ndio nawapatia products za ku DJ.
Wewe ni mzee. Mweki ukiwa pole sana.
Si ndio?
Simu inakatika.
Yeah.
Robert ukiwa Burnt Forest.
Sema.
Punguza sauti ya redio baba tafadhali.
Nilikuwa nataka kuongea na Mejja.
Mchapie manze.
Mejja, mambo vipi?
Poa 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 poa.
Nilikuwa nauliza hivi, umerudi kwa muziki ama unajipanga?
Zizizi niko manze, niko siku hizi niko kwa group manze, tunajiita The Council. So niko na Matrax na Kora, so tuko yani.
At one point utarudi kwa mziki kivyako peke yako.
Si sahi.
Pesa hii.
Yeah.
Fred ukiwa Lang'ata?
Sister yangu habari?
Niko salama kabisa kakangu, niambie sasa.
Salamia huyo mgeni.
Manze ni aje?
Nakupongeza kabisa kabisa kabisa.
Shukran, shukran sana.
Ni Mungu akujalie.
Asanti sana manze.
Asante kijana yangu.
Shukran.
Jackson ukiwa Loresho?
Mejja.
Yeah manze.
Sema ndugu yangu.
Poa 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 poa.
Sasa katika usanii nakuuliza ni changamoto gani unapitia?
Njibu saizi.
Tajibu hiyo baadaye tukimalizia.
Okay.
Lakini sasa hivi nataka tuzungumze about depression. Have you been heartbroken? Has someone left you? Akakuacha kwa situation you feel like you cannot make it. Ili tukirudi na Mejja tutakuwa tukimalizia akitueleza the main things zenye zilimsaidia yeye kumove on, ili kama unatusikiza uweze kujua si mwisho wa maisha, ni mwanzo tu. Most cases unapata mwanaume alijipiga risasi, akaua bibi, akachoma nyumba kwa sababu hataki kuongea, iko ndani yake.
No.
Akiongea society yenyewe, na ni sisi bado tutamwambia wewe si mwanaume, ndume, unajua.
Yeah.
Nyamazia story. Last advice kwa mtu anakusikiza Mejja.
Okay, mi naweza sema hivi. Ile kitu nakuambia uwezi tena unaweza yani. Juu pia mimi nilikuwa na feel ni kama siwezi, unaona? Inaweza kuwa anything, inaweza kuwa labda familia yako imevunjika, inaweza kuwa una feel wewe si beautiful enough, una feel maybe uko na do but hakuna mtu anaku appreciate as a human being, but nakwambia dawa ni kuongea. Kuongea alafu kuna mwisho. Kwa sababu sasa unapitia intense pain unaona ni kama kuna mwisho. Mimi ni testimony kuna mwisho yani, unaona. Mimi yani hiyo time nilikuwa nimetoka surgery nini, familia ndio hiyo, sijapona, unajua, na ndio na recover, but unakuta mtu onage until unakaa hata kama ni mwaka, then unakuta God anakubless maybe hata na bibi mwingine mzuri kuliko mwenye anafanya ufikirie kujua, unanielewa? Ama unajua venye hizo news siku hizi zimejaa, mtu ameua bibi yake nini, unaona?
Every Mejja ni kila siku, ni kila siku.
Na sana sana ni kwa sababu ya unajua kila mtu chukulia rejection in different ways. Kuna mtu mwingine akiwa rejected hajui kuichukulia vizuri, unaona? Ama kama tuseme bibi yako analala na mtu mwingine nje, hajui kuichukulia vizuri. Yaani kuna wale watu ni extreme, unaona? But ni kwa sababu unaona hauwezi tena, but unaweza.
Unaona, ni kitu unaweza.
Okay.
Na pia kama ni vile Mungu amekuumba, ni poa kuwa different yani.
Being different is what makes you you.
Yeah, being different is beautiful yani. Si lazima na kwanza hiyo ndio inakufanya ukuwe unique on your own way, unaona, ni kujiaccept.
Kweli.
Na ukikuja na confidence yani mpaka wasee wana kurespect vile uko, unaona.
True.
So mimi nasema ni vizuri kuongea na pia kupray, unaona. Na pia wewe hata alafu unajua saizi kuna mtu maybe anatusikiza, yeye saizi kila kitu iko poa, but your depression ukuwai tu.
Haujuagi kikuja actually.
Inakujaga suddenly tu inakupata, inakuwa ni wewe. So nasema hata kama upitii depression ama nini, call your friend yani, call your sister, call your mom.
Muone. Muone.
Pigia sister yako, pigia jirani wako, salimia mtu unaendeleaje, unaona, habari ya asubuhi, pigia mtu unaendelea. Unajua si lazima siku hizi unakuta siku hizi phone call ni kama una need kitu.
Mejja nataka drops hapo hivyo, nataka Mejja, nataka unifanyie, Mejja nataka, unajua simu ni hizo, Mejja nataka, Mejja nataka.
Juliana. Ndio nasema ni poa kujuliana hali kwa sababu kuna mtu mwenye anangoja tu hiyo swali aongee, alafu umuadvise yani asikie at least. Yani kuna kitu about kuongea inafanyaga unatulia, roho yako inatulia.
It's half shared, it's half solved.
Na pia mimi na tena another thing, usiangalie mtu mwingine utamani maisha yake ati mpaka inafika mahali ujue. That's when nimeshare story yangu. Pia mimi hupitia hizo vitu yani, unaona? Yeah.
Asante sana Mejja kuja. Asante sana for sharing brother.
Na by the way, important sana kuomba.
Amen.
Praying every day.
Mungu mbele before anything.
Yep.
Asante sana kwa kuja na kutuzungumza nasi kuhusu maisha yako ambao watu wengi sana hawakuwa wanajua.
Shukran, shukran.
And I hope haitaishia hapa. You keep talking about it, conversation iendelee Mejja.
Shukran.
Watu wanakupataje kwenye mtandao wazungumze naye, kwa sababu watu wengi sana wangetaka kuongea nawe.
Manze, niko saizi niko Instagram pekee juu kuna msee alihack by the way Facebook yangu, nilipotezaga Facebook na Twitter, but niko tu IG.
Pole. Okay.
Na pia naweza sema kama pia una feel uko na stress nini, unaweza bonga na mimi, unaweza DM manze. Si ati nda respond.